Lakini kuna jambo jipya la mabadiliko ya kisera za kifedha kule Marekani ambapo wanatekeleza sera ya kubana matumizi na kupunguza dola kwenye mzunguko, ambalo jambo hilo linaathiri mpaka nchi zetu huku. Kwa hiyo upungufu wa dola unaathiri shughuli za kiuchumi kwa kiwango kikubwa, ikiwepo uagizaji wa mafuta, tunakuja mpaka swala la uagizaji wa bidhaa zozote zile katika shughuli za kila siku za sekta binafsi. Kwa maana hiyo, tutakapokuwa na mjadala wetu tujikite pia namna ya kushughulikia tatizo hilo kisera.
Good policies that were implemented to address the shocks from the war in Ukraine. And of course, the expectation and the hope that this good progress continues going forward. They raised a few things that we will touch upon during our discussions about continuing to create fiscal space, continue being prudent about debt and preserving the good rating, continue to continue with the work on technical assistance and things like that. But really, as you also have heard from my director, Director Selassie, this is performance that we want to see continued. Tanzania is really one of the few countries in the region that has been doing very well with the program. We want to see that continue.